Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine naenda kuwafafanulia, naenda kuwaelekeza pia naenda kuwaelezea jinsi vidonge vya vitamini E vya maji ambavyo vinatumika katika nywele na kuwatofautishia ambavyo ni vya lotion ambavyo vinatumika katika lotion. Watu wengi wanahangaika pindi wanapokuwa wanaenda kuvitafuta vidonge kwa ajili ya kutumia katika nywele. Wanapata tabu wanapoenda kuviangalia kwa sababu hawajui kuvitofautisha. Ni vidonge ambavyo vimekuja tu siku hizi, vilikuwepo vya aina moja ambavyo vinatumika kwenye lotion na hivyo hivyo unaweza kutumia katika nywele kwa ajili ya kuoteshea nywele yako. Leo naenda kuwafafanulia, kuwatofautishia pia kuwaonyesha vidonge hivi jinsi vinavyokuwa. Kidonge kinachostahili kutumika kwenye nywele ni kidonge hiki hapa cha vitamini E. Hivi ni vidonge ambavyo vinakuwa ni vya vitamini E, kwa ndani vinakuwa na maji, hata kama ukiviangalia vinakuwa kama vile ni vya maji maji. Hata unapokuwa unavitoboa kama hivi, unaweza ukachukua ukiwa dukani, unachukua mkasi unatoboa. Pindi unapokuwa unakibinya kinakuwa ni cha mafuta, kinatoa mafuta kama hivi. Mafuta yake yanakuwa yanadondoka, ni mepesi na ni meupe ambayo unaweza ukapaka hata kwenye nywele. Pindi unapokuwa unapaka yanabaki kama mafuta, haina shida kabisa, inaonyesha vizuri kabisa kama hivi ninavyokuwa napaka mimi kwenye nywele zangu. Inaonekana vizuri. Ni mafuta ambayo unaweza ukatumia kwa wale kwenye nywele ambazo zimenyonyoka. Unakuwa unapaka kwa usiku pindi unapokuwa unataka kulala, unapaka eneo lililoathirika. Ni mafuta mazuri pia unaweza ukatumia katika mafuta yako ya nywele ambayo unatumia, ukabinya vidonge vyako kama hivi. Kwa hiyo vidonge ambavyo vinahitajika katika nywele ni hivi ambavyo vinakuwa ni vya mafuta kama hivi. Unaweza pia ukapaka hata kama umesuka kama hivi, unaweza ukapaka vikaa kama vile umepulizia tu spray ya nywele. Pia vidonge vya lotion ambavyo haviruhusiwi kupaka katika nywele na vinaweza kusababishia nywele kukatika zaidi ni kidonge kama hiki. Hivi vidonge vinaonekana pindi unapokuwa unaenda kuvinunua ni vizito vyenyewe, hata ukiviangalia hivi havionyeshi hadi kwa ndani. Naweza nikakuonyesha jinsi kinavyokuwa kidonge hiki. Unaweza ukakikata, kinakuwa kabisa chenyewe kina gando, unaona? Yaani ni cha lotion kabisa. Unaona jinsi kinavyokuwa ni tofauti na kile kimiminika cha kwanza nilivyomimina. Hiki kinatumika katika lotion kwa watu walioungua na cream. Unaweza ukapaka eneo kama hivi, unaona? Kinakuwa kinaonyesha, yani hiki kinapaka kwenye ngozi, sio kwenye nywele. Ukipaka kwenye nywele inaganda, nywele yako haitafanya kazi yoyote. Hii ni kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi tu. Kwa hiyo tofautisha pindi unapokuwa unaenda kununua vitamini E, usemi nahitaji vitamini ya maji na sio ya lotion. Hicho ndicho nilikuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa utofauti kati ya vitamini E ya maji ambayo inatumika kwenye nywele na vitamini E ya lotion inayotumika kwenye ngozi. Pindi unapokuwa unaenda dukani kutafuta vitamini E ya maji ya kutumia kwenye nywele, kuwa makini kama jinsi nilivyowaonyesha, na huo ndio utofauti wake jinsi unavyoonekana kwa lotion, kwa vitamini E ya lotion. Kuwa makini pindi unapotumia lotion, vitamini E ya lotion kwenye nywele haitakufanya kuwa na reaction yoyote ile. Tumia ya maji. Na hicho ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi na kuwaonyesha, kwa sababu watu wengi wanahangaika pindi wanapokuwa wanaenda kuvitafuta vidonge hivi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.